Katika operesheni ya jeshi la polisi mnamo Mei 12 wamefanikiwa kumkamata Edward Simfukwe mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Ikana wilayani Momba, akiwa na risasi 8 bila kuwa na bunduki.
Tumepata kukamata silaha tatu aina shotgun na moja ambayo imetengenezwa kienyeji ambazo zinatumika vibaya katika kutenda uhalifu. Tumepatikana na risasi 8 aina ya shotgun.
Lakini pia polisi wamekamata nyara mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na pembe moja ya mnyama aina ya pofu na mkia wake, ngozi ya duma pamoja na ngozi ya kenge, sambamba na pikipiki 7 na vitu mbalimbali vya nyumbani.
Pia kupatikana na nyara za serikali, pembe moja ya pofu, ngozi ya kenge, ngozi ya wanyama aina ya duma moja, ngozi ya pofu moja na mkia wake.
Mtuhumiwa huyo alidai risasi hizo anazitumia kwa silaha za kuazima. Mara baada ya kumbana aliwafichua watu wawili wanaomwazima silaha, na hapa Kamanda Magomi anatoa mwito kwa wamiliki wote wa silaha na kuwa makini kuzitunza.
Tukaimarisha misako na operesheni kuhakikisha kuwa wale wote ambao wanajaribu kutumia silaha kwa ajili ya kufanya uhalifu basi tunawakamata na tunazikamata hizi silaha ambazo wanatumia. Wito ni kwamba wanatakiwa kufahamu, na tutaendelea kutoa elimu kwao, kuwa ni kosa kisheria kuazimisha silaha ambayo unaimiliki kihalali. Wewe mwenyewe ambaye una ile silaha kulingana na sheria ya silaha Arms and Ammunition, kuwa wewe mwenyewe ndio unayepaswa kuitumia silaha ile na si vinginevyo kwa kuweza kuazimisha kwa wengine.
Kutoka hapa lango la Sadeki mkoani Songwe, Robert Ngonya, EATV.